Mimi naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo na ni mkurugenzi wa tiba katika idara ya moyo Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Taasisi ya moyo hivi karibuni ilifanya matibabu makubwa ya moyo ambayo ni matibabu ya kwanza kufanyika nchini kwetu. Haya ni matibabu ambayo mgonjwa wa zaidi ya miaka 60 aliweza kuwekewa betri kwa moyo ambao ulichoka. Mgonjwa huyu moyo wake ulikuwa umechoka, ulikuwa unafanya kazi kwenye 20%. Siku ya leo tulikuwa tumemfanyia mgonjwa ambaye yeye ni mgonjwa ambaye alipata shida ya mshtuko ghafla wa moyo, au kwa Kiswahili ni ugonjwa unaitwa myocardial, kwa Kiingereza myocardial infarction, au ugonjwa wa mishipa ya damu ya moyo. Huu ni ugonjwa ambao uko sasa hivi unakuwa kwa kasi sana, hasa kwenye watu wenye kuanzia miaka 45 kwenda juu, kwa sababu ya hali ya maisha tuliyokuwa nayo sasa hivi. Kama mnavyoona tunakula machipsi, maduka ya mfano KFC yameletwa, McDonald, kila mahali. Sasa haya ni magonjwa ambayo yanachangiwa sana na kutofanya mazoezi, ulaji mbaya wa vyakula, magonjwa ya kisukari na magonjwa ya presha. Yanachangia sana magonjwa ya mshtuko wa ghafla wa moyo au magonjwa ya mishipa ya damu ya moyo. Yanachangia vifo vya ghafla. Sawa. Na kwa Tanzania hatujajua ni kiasi gani cha wagonjwa ambao wanapata ni asilimia gani. Lakini tulijaribu kufanya tangu tumeanza hapa, tumeshafanya zaidi ya wagonjwa 400, na tulivyo analyze tukaona kwamba inafikia karibu ya 46% ya watu katika watu 400 tuliowafanya, 46 walikuwa na matatizo ya moyo. Sasa hii huwezi ukaiweka kama ni picha nzima ya Watanzania wote, kwa sababu ni wale tu, ni wengi wale wametumwa kuja kwetu, lakini na viashiria vinavyoonyesha kwamba hili tatizo lipo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni kwamba watu lazima waelewe kwamba magonjwa ya mshtuko wa ghafla moyo yapo, na dalili zake ni kuwa na kichomi upande wa kushoto, uchovu uliokithiri, na mtu anapotembea kidogo anachoka sana, na hasa wagonjwa wenye kisukari, pressure ni wagonjwa ambao wako na viashiria vya haraka sana kupata mshtuko wa ghafla moyo.